Ugonjwa huu umekumba dunia nzima na umekumba pia nchi za Afrika. Uwezo wa nchi za Afrika kiuchumi hauwezi ukalinganishwa na nchi zilizoendelea. Ningependa nishauri na kuwaomba vyombo vya kimataifa kama World Bank, Benki ya Dunia. Najua wametoa ofa ya nchi zinazosumbuliwa na corona kukopa pesa. Ni ofa nzuri, lakini ningeziomba nchi hizi, hasa Benki ya Dunia, badala ya kutoa ofa ya kukopesha tena kwa ajili ya kupambana corona, wasamehe madeni walizozikopesha hizi nchi. Wakisamehe madeni hizi nchi, yale madeni correction wanayoipata itaenda kupambana na corona. Sisi Tanzania kwa mfano, kila mwezi huwa tunalipa karibu bilioni 700 kwa madeni yaliyokopwa na nchi kwa institution mbalimbali za kimataifa, na nafikiri karibu bilioni 200 300 zinalipwa Benki ya Dunia. Sasa ni wakati mwafaka wa Benki ya Dunia ambayo imeguswa na ugonjwa huu na wana nia nzuri ya kutusaidia katika ugonjwa huu, watusamehe madeni hata by percentage, ili kusudi madeni hizi fedha tunazolipa na interest katika fedha tulizokopa zikatumike sasa kama mbadala wa relief. Wapo wengine wanatoa mawazo ya kuifunga Dar es Salaam. Hili haliwezekani. Dar es Salaam ndio center pekee ambapo collection ya revenue inapatikana kwa nchi yetu. Nafikiri karibu percentage 80 hivi. Sasa unapofunga Dar es Salaam, maana yake Dar es Salaam wasipelekewe mchele. Ina maana Dar es Salaam wasipelekewe viazi vya kutoka Mbeya. Ina maana Dar es Salaam wasipate ndizi za kutoka Bukoba. Ina maana watu wa Dar es Salaam wasifanye biashara ya vitenge kupeleka vijijini. Ina maana watu wa Dar es Salaam, madereva wa Dar es Salaam wasibebe mafuta kuyapeleka mikoani. Na Dar es Salaam ndio bandari. Kwa hiyo tuendelee kuchukua hatua, lakini si kwa lock down Dar es Salaam, never. Lakini lazima tuelewe pia kwamba Dar es Salaam population yake ni almost milioni 6. Unawafungia watu milioni 6. Ikitokea Mwanza napo kuna corona na unawafungia. Ikitokea Mbeya unawafungia. Tutafungia mikoa mingapi? Lakini pia Dar es Salaam ni lazima hata by statistics, kama watu ni milioni 6, ni lazima wa probability ya kuwa na wagonjwa ni kubwa kuliko Mwanza ambayo ni milioni 2 point something au kuliko Lindi. Lakini sisi sote na ninyi viongozi wa ulinzi na usalama pamoja na wizara husika tuendelee kuchukua hatua.